Nyuma yangu ni kilimo cha greenhouse. Hiki ni kilimo cha kipekee ambacho kinajumuisha upandaji wa mazao katika hali ya ukuaji mzuri bila kuweza kufanyiwa uharibifu wa wadudu aina yoyote, kutokana kunakuwa na ule ulinzi kama unavyoona. Ni kwa jinsi gani nyavu zimeweza kutengenezwa. Hizi ni nyavu maalum. Why greenhouse? Kwa nini greenhouse? Kwa nini tunafanya hivi kuzungushia ulinzi tofauti na mazao mengine? Hii ni TMC Habari, maonyesho ya 88 hapa mkoani Morogoro. Karibu tenzao.
Hii inaitwa kilimo nyumba au greenhouse. Hapa mazao yanalimwa ndani ya greenhouse au kilimo nyumba. Na hebu karibu tuingie. Unapoingia kwenye greenhouse hapa ni lazima tunakuwa na maji ambayo tumeweka dawa ili kuzuia wadudu ambao wanaweza wakawa kwenye ambao unaweza ukaja nao kwenye miguu. Kwa hiyo haya maji yanawekwa dawa ili kuzuia vidudu ambavyo vinaweza vikawa kwenye miguu au kwenye viatu. Kwa hiyo kawaida unapofika hapa ni lazima uvue viatu, uvae viatu vya kuingilia kwenye greenhouse ili usiweze kuingia na magonjwa ambayo yatasababisha kuharibu mimea ambayo imo ndani ya greenhouse. Fanya greenhouse kwa sababu tunazuia wadudu ambao watatoka nje ambao ni open space. Kwa hiyo inapojengwa ina maana kwamba huku juu tunaweka shadow ambayo inazuia mionzi mikali ya jua na tunapata mionzi ambayo inahitajika kwa mmea halisi. Kwa hiyo kiangalia huko juu tumeweka neti ambayo hiyo neti inaingiza mionzi ambayo haiwezi kuharibu mmea. Kwa hiyo kama haiwezi kuharibu mimea, ina maana hata mazao yetu yatadabo, kwa sababu mmea unakuwa una relax, unapata virutubisho vyote, unapata hali ya hewa ambayo inahitajika, haugusi na wadudu, ina maana una relax, unaweza ukazalisha zaidi. Hasa ni mazao karibu yote ya mboga mboga tunaweza tukalima kwenye greenhouse. Kianza nyanya, mazao yote ya mboga mboga tunalima kwenye greenhouse.